Uliza maulidi fulani. Sisi twajua toka Mola alipoieta nur ya Mtume Muhammad na ulimwengu uko katika kushughulika na maulidi, wakawa waingoja siku ya mazazi yake. Na tumeyatoa maulidi sisi ndani ya Qur'ani. Ndani ya Qur'ani imeenea hadithi za maulidi, kina Nabii Allahi Imrani na Sayyidatina Maryam, hadithi ya Nabii Allah Isa ni maulidi, wadhkur fil kitabi Musa ni maulidi, mtaje Musa maana ni maulid, mtaje Isa ni maulid, mtaje Zakaria ni maulid, mtaje Idris ni maulid, mtaje hata wasokuwa mitume, mtaje Maryam ni maulidi, ni mazazi yale. Sasa mtu aulize maulidi maalumu apate kupewa jawabu la kutosha. Lakini ukitaka hakika ya maulidi, toka ulipoumbwa ulimwengu tumelazimishwa sisi kufanya maulidi. Maulidi ni kuwataya watu wema, mazazi ya watu wema, na hizo zimejaa ndani ya Qur'ani mbali ya hadithi. Kwa ajili hiyo ulama wametoa dalili kubwa. Ikiwa sisi tumeamrishwa tumtaje Nabii Musa, tumtaje Nabii Isa, tumtaje Nabii Ismaili, tumtaje Nabii Allah Idrisi, nabii, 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 hata wasokuwa nabii, Sayyidatina Maryam, wadhkur fil kitabi Maryam, basi na mtume wetu kumtaja ni babu aula.
Sasa kuna faida gani? Watu wanauliza kuna faida gani kufanyika maulidi mukarrara, kwa mfano leo hapa, kesho hapa, kesho hapa, faida yake ni kitu gani?
Ulama wetu wanao ubaiti maarufu huko katika adabi, walau anna amilna kulla yawmin li Ahmada maulidan kad kana wajib, lau kila siku tutafanya maulidi, hiyo imepasa.
Naam. Qad kana wajib.
Na hapa ndipo pale tunenapo wewe, kabla kutaka kujua hukumu, uliza maulidi ni kitu gani. Sisi huku kwetu na ulimwengu mzima takriban, tukiketi kwanza hufungua maulidi yetu kwa surati al-Fatiha, tumpelekea mtume wetu Muhammad. Ni jambo baya hilo au ni jambo zuri? Haile Qur'ani tu tumesoma, kisa tukaita salati ala nabii, ni kumswalia mtume, ambao kwamba Mola ametuambia sallu, mswalieni. Maana sallu si mchana wala usiku, saa zote. Sallu alayhi, tena wasallimu taslima, tumswalia mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tukisa kumswalia mtume, ndani yake hutolewa hadithi za mitume, na mimbabi aula hadithi ya mtume wetu Muhammad, saira yake. Bali tukawataya na auliai, masahaba zake hutajika ndani ya maulidi, ahli baiti Rasulillahi watajika ndani ya maulidi, bali na watu adi, lakini ni mashaikh, ni aulia, wakatajwa ndani yake, kuoneshwa kwamba haya mambo hakuwa nayo mtume tu, masahaba zake waliyashika, ahli albaiti waliyashika, na ulamai wetu Sheikh Abu Bakar bin Salim, Sheikh Habib Ali al-Habshi, Abdul Qadir al-Jailani, Ad-Dusuqi, tukawataya na wale, sababu wale tuonyeshwa mfano wa kumfuata mtume. Mtu asiseme hayo mwesomayo nyinyi ni ya mtume, tutayawezapi sisi? Hawa walikuwa si mitume, wameshika sera ya mtume. Haya huwezi katupanda tukisikia sauti mzuri, na mwanadamu hana budi na sauti mzuri. Man lam yuharrikhu al-udu wa autaru, mtu kiwa atapigiwa audi asitaharaki. Wazuhuru warabiu wa azharu, na siku zile za rabii za mavuno na maua yake awe hataona chochote. Fadhaka fasidul mizaj yahtaju ila alilaj, huyo ni mgonjwa.
Allah. Naam, ulimwengu mzima umefanya ihtifal kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Taban. Naam, naam.
Irhasat zilizopatikana, hadithatul fil zina ilaka kubwa na miladu rasul, zimekuja kutahirisha ardhi, watu wasifanye ibadatul shirk, watawajjah ila Allah subhanahu wa ta'ala, na zote zimekuwa kwa ajili ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa.
Mbona alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepatikana na shida nyingi, na alhali ni khairu khalqillahi subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Babake amekufa alhali yuko katika mimba ya mamake, babu yake aliyomshika haraka haraka amekufa, kisha mamake amekufa na babu yake amekufa, na kuanzia hapo ameingia kwenye shida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuna hikma gani hapo ndani?
Hikma yake kwanza, tukirudi nyuma, yote hayo ni kuonesha kwamba sisi yapasa tusome maulidi kila siku.
Naam.
Yapasa sisi tusome maulidi kila siku, kukariri neno la ule Aliotuambia lau sisi tutafanya maulidi kila siku, walau anna amilna kulla yawmin li ahmada maulidan kad kana wajib.
Naam.
Sera yetu ya mtumi wetu, sera yetu ya masahaba zetu, sera yetu ya ahli baiti rasulillahi, sera yetu ya ulama, kufurahika kwa sauti mzuri, hayachokeshi, hayataka kila siku. Hayo ambayo kwamba tutayaeleza, huwezi kufanya maulidi siku moja ukaieleza sera ya mtumi yote kwa mfano.
Naam.
Ndio ikaya ile hikma, leo tusoma kwa huyu, kesho tusoma kwa huyu, kesho ni pale, kesho ni pale, ni pale, yatakarar kila siku. Na kila siku yakitakarar tusikia zipia zipia, vipia vipia za sera za mtumi, za sauti mzuri, za kukithirisha swala za mtumi, za kusoma Qur'ani na kujitahidi kuwa kila yale ambayo kwamba tunayoyasikia tupate kuyafahamu.
Naam.
Sasa hayo iliyoyagusia yaliyompata mtumi wetu ya shida, watu walikiona ni shida, lakini ni durus.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtumi kabla ya mtumi kuna waliokuwa wakiona wivu juu ya Alkaaba, wakatoka kutaka kuja kuivunda Alkaaba kwa kiswa cha Ashabil Fil. Ni maarufu na ni lazima kila talib akifahamu. Hapa hatutokitoa, itakuwa nshati tufanye maulidi kila saa kila saa, tukimalizia hiki tuingie na hiki, lakini utaona Qissatul Fil ni tambalizi, yani ni kutambalia kufahamu maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu mwaka ule ule ndio waliozaliwa Mtume Amul Fil.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mola kadhihirisha irhasat, zaitwa irhasat, tambalizi za mazazi ya Mtume. Alokuwa ni mkubwa pale ni Abdul Muttalib, ni babu yake Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu yake Mtume huyu Abraha alitaka kumuita kuzungumza naye na kumwambia, mimi nimekuwa kuvunda Alkaaba yenu, mtanambiaje? Abdul Muttalib alipokuja tu, nuru ya Mtume iko usoni mwake, alishuka ule Abraha juu ya kitanda chake akakaa chini. Ni mazazi ya Mtume hayo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alipomuona alishuka, hakuweza kuketi kwenye arshi lake lile, akamwambia mimi nimekuja. Abdul Muttalib akamwambia ana rabbul ibil. Hayo ni mazazi ya Mtume. Babu atufundisha kutakuwa wakati mtu awe hana la kufanya isipokuwa kumwambia mimi bwana ni bwana wa ngamia wangu, nataka unipe ngamia wangu lowashika,
Walilbaiti rabbun yahmih.
walilbaiti rabbu. Hii Alkaaba ina Mola. Ni durusi zetu sisi kutambalia mazazi ya Mtume. Ule akamwambia laqad azumat fi aini hina raituka, wallahi nilipokuona wewe ulikuwa mtukufu kwenye macho yangu, lakini nimekuona uko tini kabisa kwa hayo uliyotaka. Mimi nazungumza nawe katika nyumba ambayo kwamba ndio sharafu yenu, ndio utukufu wenu, nimekuwa kuivunda, huzungumzi nami juu ya hiyo Alkaaba yenu, wanizungumza juu ya ngamia. Akamwambia ana rabbul ibili, bwana mimi changu ni ngamia.
Walilbaiti rabbun yahmih.
Yahmika. Akamwambia la ara ahadan yahmina an baitikum, sidhani kuna mtu atanizuia.
Subhanallah.
Akatoka, kisa maarufu.
Naam.
Abdul Muttalib akamwambia jamaa, tutokeni, hatuwawezi hao. Ikaya tairan ababila, Mola kaeta jeshi lake la askari ndege, ila akhir alqiswa. Utaona
Kwa nini Mola asilete suyul, asilete ijrafat, asilete vitu ambavyo kwamba Waarabu wazijua? Kwa nini ameleta tairan ababil?
kuonesha Mola subhanahu wa ta'ala ni qadir, ni muwezo, ana nguvu, afanya takalo, la yusalu amma yafal, huwezi kumuuliza.
Subhanallah.
Lao ingekuwa ni seli la maji, pengine tungesema ilitoka mvua huko, lakini wakaja ndege ababil, zikosi zikosi, kila ndege ana majiwe matatu, moja mdomoni na guhili na guhili, Na kila mmoja katika wale ndege alotukua kijiwe, kile kijiwe kimekusudiwa mwenyewe, kimeandikwa na maina haswa.
Naam. Subhanallah.
Mtu anaweza kutuambia nani aliambia kimeandikwa maina? Ni alotuambia ni kile kitendo cha wenyewe, kila kijiwe kilimshukia maalum, hazikuja tu kiholela. Hata ule wa mwisho ule alikwenda kutoa habari ilikuwa una kijiwe chake cha mgoja, kuonesha kwamba hizi jiwe zilikuwa zishamiliwa.
Naam.
Zishapangwa. Mola angeweza kuleta moto, tukanena ni pori limewaka moto umekuwa mpaka huku, ni seli zimba la mai, lakini akazieta zitu hazikufikiriwa.
Kabisa zimeshika.
Kijiwe cha mgia mtu kwenye utosi wa kitwa cha mrarua mbavu zake na nyama zake ahara, kuonesha kwamba hiki ni kitu mbali cha kuhukumu hii nyumba.
Qudra.
Na ndio mwaka ule ule akazaliwa Mtume salama.
Habib Mustafa sallallahu alaihi wasallam.
Na Mtume Mola akapenda kabla hayapewa utumi, kwani asimfanye tajiri?
Naam.
Alikitunga mbuzi na akatwambia kila mtumi, kullu nabiyin kana yara alghanama, kila mtume alikitunga mbuzi, na ghanama hungia mbuzi na kondoo, na ndani ya mbuzi na kondoo utapambanua tena washupavu na wasiokuwa washupavu.
Sallallahu alaihi. Naam.
Hakuna washupavu kama kondoo.
Allah.
Kondoo akisa kutia kitwa ndani,
Allah.
basi afundishwa Mtume, utapambana na watu wewe wana zito zito za kondoo hizi. Utaona kule kutunga kwake mbuzi ni irhasat, ni matambalizi ya maulidi ya Mtume.
Sallallahu.
Afundishwa kusubiri, afundishwa kutunga, tena kinena na nilikilipwa ala qararit, kuonesha mtu fanya kazi.
Sallallahu.
Mtume huyu ametunga mbuzi na akilipwa. Usiketi tu mimi bwana ni bwana mkubwa, mimi ni ukoo mkubwa, nipeni nipeni, fanya ni kazi. Sasa utaona hakuna chochote kilichopatikana kabla almiladi na zaitwa irhasat, ila ni tambalizi, tutatambalia mazazi ya Mtume. Mola akataka awe yatima huyu kwa mama na baba, manake na hakuna uyatima kama hono, uyatima wa mama na baba, yani hana baba hana mama, kisa awe ataeta mambo haya tuyaonayo, ataita maarifa, ataita ilmu, ataita busara, ataita maendeleo kwa miaka ambazo kwamba ni rakamu kiasi, miaka 23.
Naam.
Kwanza kuna miaka kadha wa kadha alikuwa yeye hayatekeleza ile risala kama namna itekanayo mpaka baada ya kuhama. Yatima, hana baba hana mama, ashinda. Kafaka bil ilmi fil ummi mu'jizatan, ikutoshe ule uyatima wake ilikuwa ni miujiza. Ameleta mambo hata mwenye baba na mama hakuweza kuleta mambo kama haya. Ni maulid, yale ni maulid kuonesha.
Mashaallah. Abdul Muttalib alimheshimu Mtume sana, na yeye alhal Mtume alikuwa ni mdogo, akimweka katika majalis zake, mpaka Waarabu wale wakimwambia muondoshe mtoto mdogo, akisema mwacheni mtoto wangu, inna lahu la sha'na.
Naam. Inna liha wale ni watu ambao kwamba Mola alikuwa amezie kuwakadiria ilham. Kuna watu ni mulhamina, kuna watu hupewa ilham, kuna watu huyuzwa, kuna watu wana firasa.
Naam.
Mwalimu tu, tusende mbali, mwalimu anayesomesha aweza kuwayua katika zana zake awasomeshao, huyu atapasi.
Sahih.
Hafai kusema tu walillahi almathalul ala. Mola hivi sasa mjua kila mtu wa motoni na peponi, lakini juu ya hivyo umetuwekea taklifi, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Subhana. Ayyukum ahsanu amala.
Hivi sasa Mola mjua kila mtu, walillahi almathalul ala. Hatumpigii mfano Mwenyezi Mungu, lakini mwalimu tu aweza kumjua kijana na aweza ingekuwa sivyo angemwambia wewe bwana tushaamua umepasi, lakini huwa hafai, ataweka mtihani. Na hawa kina Abdul Muttalib na mfano wao wana sifa nyingi ambazo kwamba Mola kazikariri ndani ya Qur'ani na hadithi zimekubali.
Naam. Naam.
Inna fi dhalika laayati lilmutawassimin.
Naam.
Kuna tawassum, kuna mtu humwangalia mtu akayua tu, ewe msimtezee huyu mtoto wangu, inna lahu la sha'na, huyu atakuwa na mambo
Kisha Alhabib sallallahu alaihi wasallam ameishi baada ya Abdul Muttalib kwa ami yake Abu Talib, na amefanya biashara na ami yake, ameenda Sham mara kwanza, na kisha ameendelea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kujisaidia mwenyewe mpaka
alipofika.
alipofika miaka 25, Sayyidatuna Khadija alipoelezwa hii ndiyo hali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akapendelea kwa amoe.
Naam, amuoe. Naam.
Tatuambia kitu hapo?
Bila shaka maulidi ya Mtume ni kabla almiladi wa baada almiladi wa ila an yaritha Allahu al-ardha man alaiha.
Naam.
Maulidi ya Mtume haimaliziki.
Naam.
Kabla hajaja jina lake liko tahta al-arshi, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Mpaka amezaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Yalojiri yalobaki, alitaka kwanza apekwe Madina, sababu hakumuona babake.
Naam.
Apekwe Madina, ende akamzuru babake na wajomba zake.
Naam.
Akatoka Amina na Ummu Aiman na yeye Mtume peke yao
Sallallahu alaihi wasallam.
kwenye ngamia, wakamleta mpaka Madina. Ni maulidi hayo yatakayosomwe, na ni hadithi ndefu na mazingatio makubwa. Kapekwa Madina mwenyewe, na mimi alijifundisha kuogelea kwa mabirika yaliyokuwa Madina, kajifundisha kuogelea mtoto wa miaka 4, lakini kana yashibu fil yawmi shabab as-sabi fi shahr, miaka 4 alikuwa mzee kukamilika.
Naam. Allah. Sallallahu alaihi.
Kafundishwa kuogelea kule, akawazuru wajomba zake Bani Najari. Wakati wa kurudi akampitisha kwa babake Abwa. Homa ikampanda mamake na maradhi, mpaka akamwambia Ummu Aiman,
اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد
ya Ummu Aiman, mimi naona rafa sasa, mauti imekuja kwangu. Allah, kijana changu mwangalie, mimi ufa. Na Mtume ayasikia yale na ayaona, ayaona kuna uyatima zaidi ya hono, mimi nafa.
الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
Allah Allah, kijana changu mwangalie.
Allahu akbar. Ikhwani, akhawati, hapa insha Allah taala tutakoma, na tumeona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amepita taabu ngapi mpaka hii risala yake ikufike wewe na inifike mimi. Taathir namna gani iko katika hadithi yake na sira yake.
Allah
Akhi alhabib, ukhti alfadila, ikiwa imekufika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, usiichezee, usiichezee, usiichezee. Usione wale wanafanya na mimi nitafanya, abadan. Wewe una neema ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hadithi yetu itafika hapa leo insha Allah taala, wa ila liqa'in akhar.
Allah,
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khairan maulana.
amin. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi ya Rabb.
Amin, amin,
Mtume arudi pweke, mama yake amfilia mbele ya mikono yake.
amin. Ya Allah, ya Allah.
Aimaka Abdul Muttalib sema basi nitajipumbaza na huyu. Haikupata siku Mtume yuko chini ya kitanda cha Abdul Muttalib na Abdul Muttalib yuafa.
Sallallahu alaihi wasallam. La hawla.
Mama amekufa, baba amekufa, babu yake amekufa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zote hizi ni ibra, na hizi ndizo tuzipatazo kwenye maulidi yetu.